Naam, karibu katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet na ni mada yetu ya siku, na asante kwa kuendelea kubaki nasi, na nilikudokeza mapema tu kwamba leo tutazungumzia kuelekea siku ya mazingira duniani ambayo inaadhimishwa katika kipindi cha wiki hivi kukiwa na maonyesho na shughuli mbalimbali kuelekea kilele chake ambayo ni Juni 5. Maadhimisho ambayo ilianza yana historia kidogo tangu mwaka 1972 na kimataifa yanafanyika huko India yakiwa na kauli mbiu tokomeza uchafuzi wa mazingira unaotokana na mifuko ya plastiki. Lakini kwa Tanzania sura tofauti kidogo, tunasema mkaa ni gharama, tumia nishati mbadala. Hapa studio tumemwalika Arnold Mapinduzi. Arnold Mapinduzi ni afisa mazingira mkuu kutoka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, NEMC, lakini kwa nafasi alionayo sasa tunapozungumza naye ni mjumbe wa kamati kuu ya maandalizi ya siku ya mazingira duniani kwa kitaifa. Karibu sana Bwana Arnold.
Oh, asante sana.
Nimeeleza vema bila shaka nafasi yako kwa sasa, lakini haiondoi ukweli wewe ni mtaalamu wa mazingira.
Umeeleza vizuri. Sawa sawa. Sawa kabisa.
Kwa kuna maswali yatahusu utaalamu wa mazingira, lakini tunapohusianisha na siku ya mazingira.
Sawa.
Karibu sana na kushiriki nasi katika Morning Trumpet na asante kwa kuungana nasi.
Sawa kabisa.
Na labda tuanze na hilo la siku yenyewe ya mazingira.
Asante sana bwana.
Kama mmoja kati ya wajumbe wa maandalizi, ni nini mnachofanya?
Sisi taifa na sisi kama ofisi ya makamu wa rais, ofisi ya makamu wa rais ambayo ndio yenye dhamana ya hifadhi ya mazingira Tanzania, ndio waandaaji wakubwa wa siku hii. Kimsingi unasema ni siku yetu, lakini ni siku ya watu wote kwa sababu mazingira ni mtambuka, inamgusa kila mmoja, Tanzania nzima na dunia nzima. Kwa hiyo ni siku ya watu wote. Sisi kikubwa tulichonacho ni kuhamasisha swala zima la hifadhi ya mazingira. Sasa katika siku hii ya kuanzia leo mpaka kile kilele, tutakuwa tunahamasisha, tutakuwa tunaelewesha swala zima la hifadhi ya mazingira, lakini ukiendana na kauli mbiu yetu ya kitaifa mwaka huu ambayo tayari umeshaisema, inaonekana na wewe ni mtaalamu mwenzangu vile vile kwa sababu tayari unayo, ambayo ni mkaa ni gharama, tumia nishati mbadala. Ndiyo.
Naam, kwa nini kauli hiyo?
Ukitaka kuangalia tangu serikali ya awamu ya tatu, baadhi ya mambo ambayo tuliyapa kipaumbele ama wengine wanaweza kusema kwamba umetoka nayo, lugha ya vijana wa mjini, ni pamoja na swala la nishati mbadala au nishati, mahusiano yake na mazingira, mahusiano yake na maisha ya binadamu, kwamba na matumizi ya nishati na nishati kubwa tunayotumia sisi Tanzania kwa asilimia kubwa ni mkaa. Sasa matumizi haya yanaathiri mazingira kwa kiasi kikubwa, yanaathiri misitu au yanaathiri uoto kwa ujumla. Na unapoathiri hii misitu ama uoto ndio msingi wa uhai duniani na ndio msingi wa maendeleo yote duniani. Sasa kwa sababu ni swala ambalo limekuwa kwa muda mrefu linaathiri mazingira na lazima watu waishi, lazima watu wale kwa sababu nishati inatakiwa. Then tukasema kwamba hebu tuhangaike nalo, tuone namna ambavyo tunaweza tukasaidia hifadhi ya mazingira kwa kupitia nishati mbadala. Ndio sababu tukasema kwamba ni jambo ambalo linatuumiza. Ukitaka kuangalia tunateketeza karibia heka 400,000 kwa mwaka, karibia, kwa sababu ya matumizi mbalimbali ya nishati.
Kwa hivyo ikiwa hekta 400,000 za misitu kila mwaka hupotea, na tunafahamu kwamba swala la nishati na shughuli za kilimo ndivyo vinavyochangia zaidi, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sasa ni njia zipi ambazo sasa tunaweza kusema kwamba zinatumika kisera kwa address hili swala?
Sisi kama waratibu wa shughuli za mazingira zaidi ni kujengea watu uwezo pamoja na kusisitiza matumizi bora ya ardhi, lakini lile ambalo ndilo tukana nalo katika siku hii ya mazingira ni swala la nishati mbadala, kuwasisitiza swala la matumizi ya nishati mbadala. Kuna nishati mbadala, tunapozungumzia tunazungumzia nishati mbadala wa mkaa. Sio tu nishati mbadala hapana, au sio kwamba ni mbadala wa mkaa.
Sisi tunalenga kwenye nishati mbadala wa mkaa. Ni tofauti na kusema mbadala wa mkaa au nishati mbadala. Kwa sababu
Hebu liweke sawa sasa.
unaposema nishati mbadala wa mkaa, watu wengine wanaweza wakafikira kwamba okay, kuna teknolojia ambayo katika wiki hii itakuwa inatangazwa sana ya mkaa mbadala wa makaratasi, kuna mkaa uliotengenezwa na taka, kuna mkaa uliotengenezwa na pumba au ile sawdust, nani ile ya miti ile.
Pumba,
Lakini tunaenda zaidi ya hapo
unga unga ule mbao.
wa mbao ndio. Lakini tunaenda zaidi ya hapo swala la matumizi ya nishati hizi nyingine, nishati safi kama gesi na hata umeme kwa wale wanaoweza, ili watu tupunguze matumizi ya mkaa ili kuokoa rasilimali asilia zetu na hasa misitu na uoto kwa ujumla. Sasa wiki nzima basi ambayo inazinduliwa leo na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao uzinduzi huu unafanyika pale Mnazi Mmoja. Tutaendelea wiki nzima kuhamasishana, kuelimishana na kusaidiana katika swala zima la matumizi ya mkaa, pamoja na matukio mengine ambayo yako katika wiki hii. Lakini haya maonesho ambayo yanazinduliwa leo ya nishati mbadala wa mkaa yataendelea kwa wiki nzima mpaka ile kilele pale Mnazi Mmoja. Sasa pale Mnazi Mmoja haya maonesho yakoje? Wamealikwa watu mbalimbali, vikundi mbalimbali ambavyo vina juhudi za hifadhi ya mazingira kwa kupitia mbadala wa mkaa, nishati mbadala wa mkaa. Hao watakuwepo, wataonesha teknolojia zao, watakaokuwa wanatumia taka wataonesha, watakaokuwa wanatumia zile pumba zile au vumbi la mbao lile, na wao watakuwepo, na hata watu wa gesi na wao vile vile watakuwepo na watashiriki, pamoja na teknolojia nyingine za hifadhi ya mazingira. Lakini kwa sababu tunahusianisha na maendeleo vile vile, swala la kipato, tunataka vile vile kwamba wapate pia elimu kidogo ya ujasiriamali. Kwa hiyo wapo watu watakaosaidia kutoa elimu juu ya ujasiriamali katika mrengo huu na vile vile watu ambao wanaweza wakatoa elimu ya mikopo na mikopo yenyewe wamealikwa vile vile, hivyo kwamba hivi vikundi au watu ambao kama watu binafsi ambao wamejiingiza katika hii teknolojia ya nishati mbadala wa mkaa, then wale pale ambapo wanahitaji elimu ya ujasiriamali, ya biashara, au wanahitaji kuongeza mtaji wao ili waweze kuzalisha vizuri zaidi, na wao watakuwepo, watafaidika na hilo swala zima.
Swala la mkaa mbadala, nasema nishati mbadala ya mkaa.
Nishati mbadala wa mkaa.
Nishati mbadala wa nishati mbadala wa mkaa.
Mbadala wa mkaa, naam.
Okay.
Na hili ni jambo ambalo hata waziri mwenye dhamana ya mazingira Mheshimiwa January Makamba ametoka nalo tangu wakati ule.
Ilikuwa tuwe naye hapa. Nafikiri amepata majukumu mengine.
Ya, kwa sababu leo ndo uzinduzi wenyewe kidogo inakuwa kidogo mtihani kwa yeye kuwa hapa saizi.
Kwa eneo la tofauti wakati waziri mkuu yuko pale kwa ajili ya kufanya uzinduzi.
Naam. Bora mimi nichelewe.
Hebu tupe tathmini yako matumizi ya nishati mbadala wa mkaa, na kama ulivyotoa mifano ya mkaa unaotengenezwa na makaratasi na vitu vingine, si jambo geni, limekuwepo na watu wanajaribu kuja na majiko yenye ubunifu wa aina tofauti tofauti.
Naam. Sawa. Sawa.
Kasi ya matumizi yake bado ni ndogo. Kwa nini?
Mimi binafsi sioni kama ni ndogo. Unajua pia kuna tatizo la kwanza ile elimu, lakini vile vile kuna yale mazoea ya mtu mwenyewe. Unajua kitu kikishakaa kichwani kuanza kukitoa nacho kigumu. Lakini ukitoka nje ya Dar es Salaam, ukiacha swala la elimu na mazoea alionayo, unajua huko mtaani vile vile wengine wanaona kwamba hii nishati ya mkaa ipo. Kwa hiyo haoni kwamba ni tatizo wala hawaoni kwamba ni gharama. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kidogo kidogo imeanza kuonekana, na ndio sababu hata wanaofanya sasa, wanaokuwa na hiyo teknolojia wanazalisha mkaa wanaweza wakawepo, kwa sababu
Hivi takwimu, Bwana Mapinduzi, takwimu zinaonyeshaje matumizi ya mkaa? Kwa mfano kwa jiji la Dar es Salaam kuna takwimu zilikuwa zikitajwa, ni kwa kiwango gani?
ndio.
Unapata, una kumbukumbu yoyote?
Niombe samani kwamba
Kwa sasa hapa sio issue.
kwa hapa sina
Lakini ninachotaka kusema ni kwamba kiwango cha matumizi ya mkaa ni kikubwa.
sana
Ikiwa ekari 400,000 zinapotea kwa sababu aidha ya mkaa au shughuli nyingine za kilimo, lakini zaidi mkaa na kukatakata kwa ajili ambao labda lakini mkaa sehemu kubwa, si ndio?
lakini ndio
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani ni kiwango kikubwa.
mkaa ni kikubwa. Ukitaka kuangalia Bwana Faraja, we tembea barabara ya Bagamoyo, watu wanaotoka kuanzia kule Msata Bagamoyo mpaka huku, barabara ya Morogoro, barabara ya Pugu pia, barabara ya Kilwa hii kule Mbagala mpaka Mkuranga huku kusini kuelekea kusini, utakutana na magunia na magunia yaliyobebwa kwenye malori, kwenye pikipiki. Tena siku hizi bajaji ndio mbaya tena zaidi, kwa sababu pamoja na kwamba wakala wa misitu Tanzania wanajitahidi kupigana nao, lakini na yenyewe ni kazi. Ni mengi sana yanayoingia Dar es Salaam.
Sasa huo wingi huo ndio nataka kuzungumza. Huo wingi unaweza ukapungua ikiwa nishati mbadala wa mkaa na yenyewe itakuwa na wingi wa kiasi hicho na kuwafikia watu.
Sawa sawa. Ndio.
Malalamiko yanayotolewa na watengenezaji wa nishati mbadala wa mkaa ni kwamba uwezo wa kuzalisha, inasema mass production, hawana.
Ndio.
Mnawatizamaje sasa, na hasa katika kipindi hiki cha tunaadhimisha wiki ya mazingira katika kauli mbiu hiyo?
Ni kweli uwezo wa kuzalisha kwa wingi hawana, lakini ndio sababu sisi sasa tumesema katika wiki hii kwanza tuwalete watu wafahamu, kwa sababu sio watu wote wameshapata uelewa huu. Sio watu wote, ni watu nasema kwamba naweza kusema kwamba bado ni watu wachache. Kwanza watu wafahamu moja, lakini vile vile tunavyowaletea elimu ya ujasiriamali, alafu tunawaunganisha vile vile na watu wa mikopo, ina maana kwamba tunataka nao waweze kupata huo uwezo wa kuweza kununua mashine au kukuza mtaji wao ili waweze kuzalisha kwa wingi zaidi. Wakati wanazalisha kwa wingi zaidi, na hii elimu inaendelea kusambaa ili pia na soko liwepo, kwa sababu swala sio tu kuzalisha kwa wingi, lakini swala ni soko likuwepo. Na soko lipo, ni ile tu kwamba halijapata mtu aliyeweza kuswitch likaweza kuchanga.
Bidhaa zipo Mapinduzi. Yaani bidhaa zikishakuwa sokoni wanunuzi wanapatikana. Unajua kinachoamua soko, kinachoamua bei, ni soko lenyewe, si ndio?
Ni soko, sawa?
Soko ndilo linaamua kila kitu kwamba ninunue nini.
Sawa.
Maana nikienda sokoni, soko linanielekeza kitu gani kipo leo, sio?
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo nitanunua basing na soko na mazingira ambayo soko limetengeneza. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba nishati mbadala wa mkaa haujaingia sokoni, haujaingizwa sokoni kiwango cha kunifanya mimi nisinunue mkaa ule wa kawaida ambao hata kwa pikipiki nauona ukipitishwa. So, sasa nitausubiri lini mkaa mbadala wakati huu hapa upo?
Ya, ni kweli. Mi naweza kusema kwamba soko lipo na bidhaa ipo, na wakati huo huo unaweza kusema kwamba bidhaa haipo. Unajua nani, lazima soko na mzalishaji vikutane, lakini soko linaweza likawepo, lakini halijapata mtu wa kuswitch liweze kutambua kwamba kumbe naweza nikaingia kwenye matumizi ya hii nishati mbadala. Wakati huo huo huyu mzalishaji naye anataka kufanya anatakiwa sasa afanye marketing ili kuongeza uelewa, soko liweze kuona hivi kweli pia kuna hii nishati mbadala. Lakini hiyo marketing iweze kumuonyesha kwamba ule mkaa unaotumia ni gharama. Kwa mfano, huu mkaa wa kawaida sasa hivi gunia linaenda kwenye shilingi 70,000, 70, 75 huku mjini. Lakini ukiangalia mtungi wa gesi ni shilingi 54,000, 50 mpaka 54 wakati.
Ule wakati hivi
Lakini kuna hii mitungi midogo ya shilingi elfu, nafikiri elfu ishirini na
21, 22 hivi.
moja, 22. Sasa mtungi huu wa shilingi 54,000 ana uwezo wa kutumia kwa mwezi na wakati mwingine hata zaidi. Lakini mkaa huu wa shilingi 72,000 na wenyewe atautumia kwa mwezi, na wakati mwingine anaweza akatumia zaidi vile vile, mkaa mwingi zaidi hata ya huo kuendana na matumizi yake. Sasa ukitaka kuangalia 50,000 mpaka 70,000 na kuna tofauti ya shilingi 20,000 na
Lakini gesi upiki maharage mzee.
au unapika, lakini hiyo moja. Lakini tuache kwenye hii direct cost tunayoiona. Athari kubwa kwenye mazingira ambayo kuna gharama ambayo imejificha pale Ya hiyo hifadhi ya mazingira kwa vizazi vyetu, kwa sababu tunavyoharibu sasa hivi tukumbuke kwamba tunaharibia vizazi vyetu. Yaani tunajaribia sisi wenyewe, lakini kwa maana ya vizazi vyetu vijavyo, kwa sababu maybe sisi hatuioni hapa sasa hivi. Kwa hiyo hiyo gharama pale hatuioni kwamba tunasababisha tatizo gani kwenye mazingira ambayo ni kwetu sisi wenyewe binadamu, kwa sababu bwana mazingira ni sisi. Bila sisi hamna mtu atakayekuwa anazungumza mazingira. Sababu mazingira yanatuhifadhi sisi, yanatupa uhai sisi. Na kwa hiyo sisi ni sehemu ya mazingira. That's one. Lakini pili, angalia ule mkaa unavyochukua toka labda umenunua gengeni ama umenunua barabarani, unavyouleta pale, hata unapouweka pale nyumbani, kwanza kuna uchafu tayari. Yaani kuna vumbi lile linalomwagika pale. Unaanza uchafuzi yaani acha huko ulikotoka, umefika pale. Tunasahau kwamba na hiyo ni gharama. Unapoleta ule mkaa, unapouwasha, kuanzia unapouwasha mpaka uje uwake, kuna time inayotumika pale. Hii time ambayo huwa tunaisahau vile vile ni gharama, na huwa hamna kitu kubwa kama gharama ya time, huwa tunasahau sana. Sasa ile time tofauti na jiko la gesi ambayo labda ungeswitch tu hivi, au kwa yule mwenye uwezo akaswitch umeme, japokuwa umeme hujafika kwa wote, hiyo gharama mtu haioni. Uchafuzi wa vyombo vyako pale nyumbani ni tofauti na majiko mengine, mkaa ni mkubwa zaidi. Lakini vile vile afya zetu, kuna swala la macho, kuna swala la mfumo mzima wa hewa. Ule moshi ule mtu anaathirika kidogo kidogo.
Lakini sina chaguo, nitafanyaje?
Ehe, ndio sababu sasa sisi tuna promote, tunahamasisha hili.
Sawa, tunahamasisha matumizi ya mkaa mbadala, no, nishati mbadala wa mkaa, si ndio?
Naam, naam. Ndio, ndio.
Sawa, tumekubali. Uko wapi sasa?
Ndio tunakuleta sasa Mnazi Mmoja, tuwe na wewe na tuendelee kuwa na wewe hata baada ya Mnazi Mmoja.
Okay, baada ya hapa sasa, hawa ambao ni wabunifu wa hizo nishati mbadala wa mkaa, kuna mazingira gani ambayo yanatengenezwa sasa ili wafanye mass production kwa ajili ya umma wote?
Sisi kikubwa ni kuwaunganisha. Unajua wanasema watu wa pwani wanasema kwamba anayekupa samaki anakusaidia kwa siku moja, lakini anayekufundisha kuvua anakusaidia kwa miaka yote. Na watu wa bara wanasema anayekupa jembe, no, anayekupa ugali anakulisha kwa siku moja, lakini anayekupa jembe na kufundisha kulima anakulisha kwa miaka yote. Sasa sisi tunawajengea uwezo hawa, tunawaunganisha, tunawasaidia kuitangaza hiyo teknolojia yao ili waendelee kupata soko. Ndicho kitu kikubwa ambacho tunafanya, na kwa kufanya hivyo basi tunasaidia mazingira yetu. Ndio.
Naam, tunazungumza hapa na Arnold Mapinduzi. Huyu ni mtaalamu wa masuala ya mazingira, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya maandalizi ya siku ya mazingira. Kilele chake ni Juni 5, lakini uzinduzi unafanyika leo viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu akiwa ndiye mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya wiki ya mazingira. Tutakwenda mapumziko mafupi. Hii ni Morning Trumpet.